Vipi watazamaji wetu, karibuni tena katika PawaPod. Katika podcast yetu utapata wasaa wa kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na uchumi, jamii, teknolojia pamoja na mambo mengine ambayo yanatokea kwenye jamii zetu. Lakini leo hii tutapata nafasi ya kuweza kujifunza zaidi kupitia mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao unaitwa Faida Fund. Kwa utaweza kujua Faida Fund ni nini na lengo la Faida Fund ni nini. Pia utaweza kuwajua wamiliki wa huo mfuko wa uwekezaji wa pamoja wa Faida Fund. Ningependa ni mkaribishe mgeni wetu ili aweze kujitambulisha na uweze kujua ni vitu gani ambavyo utavipata kutoka kwake. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Jafari Chamkunde, ni Certified Financial Educator kwa maana ya kwamba nina cheti cha ithibati cha weledi wa kutoa elimu ya fedha kinachotolewa na Benki Kuu ya Tanzania. Na pia ni afisa mauzo kutoka Watumishi Housing Investment Faida Fund. Kwa hiyo leo ndugu watazamaji na wasikilizaji, muwe tayari kufahamu Faida Fund ni nini, jinsi gani utaweza kuwekeza, jinsi gani utaweza kutoa hela yako utakapohitaji, faida zake ni nini na watu gani hasa wanaweza kuwekeza kwenye mfuko huu wa pamoja wa Faida Fund.
Leo tutajifunza kuhusiana na namna huu mfuko wa Faida Fund ambavyo unafanya kazi na pia lengo, yaani ni kwa nini huu mfuko ulianzishwa na namna gani ambavyo unaweza kuwanufaisha Watanzania. Kwa hiyo karibu sana, naomba uelezee zaidi huu mfuko ili tuweze kutambua zaidi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Faida Fund ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao unasimamiwa na taasisi ya serikali ijulikanayo kama Watumishi Housing Investment ambayo iko chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Faida Fund imeundwa kisheria. Na sheria iliyotumika kuunda Faida Fund ni sheria ya mamlaka ya masoko na mitaji na dhamana ijulikanayo kama kwa Kiingereza Capital Market and Security Authority, sura namba 79.
Ndio.
Kwa hiyo Faida Fund ipo kisheria. Na jinsi gani huu mfuko unafanya kazi? Mifuko ya pamoja kwanza inakuwa na wawekezaji. Wawekezaji ambao wanakusanya pesa zao pamoja.
Ndio.
Wakisha kusanya pesa zao pamoja, anakuwepo mtu anaitwa manager wa ule mfuko ambaye anaitwa fund manager.
Ndio.
Kwa mfuko huu fund manager ni Watumishi Housing Investment. Huyu fund manager anachukua zile pesa anaziwekeza maeneo mbalimbali ya uwekezaji, ambao kwa sisi Faida Fund tunawekeza hasa kwenye dhamana za serikali ili ile faida ije kugawanywa kwa wawekezaji. Na hizi pesa zikikusanywa zinawekwa kwa mwangalizi. Faida Fund ya Watumishi Housing Investment hawakai na pesa za wawekezaji. Na kwenye huu mfuko wa Faida Fund mwangalizi ni benki ya CRDB.
Lengo la mfuko ni nini?
Lengo kuu la mfuko, na kabla hata sijaongea kuhusu lengo pia tungejua watu gani wanaweza wakawekeza kwenye mfuko wa Faida Fund. Mfuko umewalenga zaidi wa Tanzania wa kipato cha chini, cha kati na cha juu.
Ndio.
Watanzania wote walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, wale ambao wa nje ya nchi tunawaita diaspora.
Ndio.
Pia wanaweza wakawekeza kwenye mfuko huu. Pia watu wa rika lote kuanzia watoto, watu wazima na wazee.
Ndio.
Taasisi za serikali na zisizo za serikali, za kiserikali, makampuni binafsi, makundi mbalimbali, wale ambao wanaweza kuungana mke na mume wanaweza wakafungua akaunti ya pamoja wakaweza kuwekeza katika mfuko huu wa uwekezaji wa Faida Fund.
Ndio.
Tukija kwenye umeundwa kwa madhumuni gani? Dhumuni la kwanza kabisa, kumekuwa na changamoto kubwa ya Watanzania. Wanapenda wawekeze lakini hawajui wawekeze wapi.
Ndio.
Umetokea changamoto mbalimbali, watu wengine wanawatapeli, wanawekeza sehemu ambazo haziko kisheria, wanapoteza pesa zao. Kwa hiyo Faida Fund imekuja pia kutoa suluhisho la kwamba wapi wanaweza wakawekeza pesa zao kwa faida na salama. Na lengo lingine ni kupata mitaji kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kwa mfano Wawekezaji wa Faida Fund wanapokusanya pesa zao, kwa sababu ni wawekezaji mbalimbali, tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ndio. Udhaifu.
Unakuta huyu ametoa 10,000, yule milioni 1, milioni 2, inapatikana labda bilioni 20.
Mm.
Faida Fund inawekeza kwenye hati fungani za serikali. Na faida nyingine ambayo ipo au dhumuni ni katika kuhakikisha wananchi wa Kitanzania wanajenga utamaduni wa kuwekeza au wa kujiwekea akiba, hasa kwenye kushiriki katika masoko ya fedha.
Mm. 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 Mm.
Imekuwa changamoto, wengi wanajitoa kwamba wao kama vile hawahusiki, labda ana kiasi kidogo. Kwa mfano mtu ana shilingi 10,000 anasema nitaenda kuwekeza wapi?
Mm. Mm.
Akienda benki aseme afungue akaunti ya muda maalum, anaambiwa hapa kianzio ni shilingi 500,000.
Mm. Mm.
Akisema akanunue hati fungani ya serikali, akienda benki kuu anaambia hati fungani ya serikali kiasi kima cha chini ni kuanzia shilingi milioni 1. Kwa yule mtu wa shilingi 10,000 anajikuta kwamba hela yake ni kama vile hana pa kuwekeza.
Mm. Ndio.
Lakini kwa Faida Fund anaweza akawekeza 10,000 yake na mwingine 20,000, ikapatikana milioni 1, inaenda kuwekeza kwenye mfuko, inaenda kuwekeza kwenye hati fungani ambapo anakuwa ameshiriki kwa namna moja nyingine na ananufaika kupata ile faida ambayo angeshindwa yeye kama peke yake kuwekeza kwenye hati fungani za serikali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndo faida ambazo au madhumuni makubwa ambayo yamepelekea kuundwa kwa mfuko huu wa Faida Fund.
Mm. Mm. Na ni kiasi gani sasa ambacho mtu anatakiwa awe nacho ili aweze kuwekeza Faida Fund? Maanake umetaja 10,000. Je, kama mimi na chini ya hiyo 10,000 nitawekeza wapi?
Kwa mfuko huu wa uwekezaji wa Faida Fund, kianzio cha kuwekeza kima cha chini ni shilingi 10,000 kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Yes. Lakini unapoendelea kwenda kuwekeza kwa mara ya pili, kima cha chini ni kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea.
Mm. Mm.
Ila kwa mara ya kwanza lazima uanze kuwa na shilingi 10,000.
Mm.
Baada ya hapo kwa shilingi 5,000, 6,000, milioni 1, bilioni 2, bilioni 80 unaweza ukawekeza.
Naanzaje sasa kuwekeza? Nimeshatambua Faida Fund inapatikana Watumishi Housing Investment.
Yes.
Yeah, sasa nikitaka kuwekeza ni hatua gani ambazo natakiwa nizifuate mpaka kufanya uwekezaji wangu?
Ili uweze kuwekeza kwenye mfuko wa Faida Fund, sio lazima uje moja kwa moja kwenye ofisi zetu ambazo ziko Dar es Salaam na Dodoma.
Mm. Mm.
Popote ulipo, uwe Lindi, uwe Mtwara, uwe Sumbawanga, uwe Dar es Salaam, uko nyumbani, uko shambani, unaweza ukawekeza.
Mm.
Maana yake ni kwamba unaweza ukajisajili ukawa mwekezaji, na papo hapo kama una hela kwenye akaunti ya benki au kwenye simu, unaweza ukaanza kuwekeza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana ya kwamba kama una simu janja, unasema inaitwa smartphone, unaweza uka download application kupitia Play Store inaitwa WHI Wekeza.
Ndio. Mm. W?
HI Wekeza. Hii WHI ni kifupi cha Watumishi Housing Investment.
Mm. Ah, Watumishi Housing Investment.
Kwa hiyo ukikuta WHI Wekeza utaingia hapo, uta download application, utajaza taarifa zako, na baada ya kujaza taarifa zako mwisho kabisa uta submit. Kusubmit ni kwamba unatuma maombi. Ukishatuma maombi utapata message kwenye barua pepe yako na kwenye simu yako ya kwenye message ya simu ya kawaida, ambayo hiyo message itakuwa na vitu viwili vikubwa.
Mm. Mm.
Kwanza utapata namba ya malipo inaitwa kumbukumbu namba, na pili utapata namba ya uwekezaji.
Mm. Ndio. Na kitu kingine ambacho ni natamani sana kukijua.
Ndio.
Mfano sasa mimi nimewekeza leo, labda tumekubaliana natamani niwekeze kwa mwaka mzima. Nikapata changamoto baada ya ule mwezi wangu wa kwanza wa uwekezaji. Naruhusiwa kuchukua zile pesa ambazo nimewekeza nikaondoka nazo, au kuna hatua gani ambazo inatakiwa nizifuate?
Unapowekeza kwenye mfuko wetu wa uwekezaji wa Faida Fund, kisha fungua akaunti yako na ukaweka pesa yako kwa mara ya kwanza, utaruhusiwa kutoa pesa kama utahitaji kutoa baada ya miezi mitatu, siku 90 ndio utaweza kutoa pesa yako ambayo umeiwekeza.
Mm. Mm. Mm.
Haimaanishi ukishaweka kwa mara ya kwanza hauruhusiwi kuwekeza hapo katikati, hapana.
Mm.
Utaruhusiwa kuwekeza muda wote, iwe baada ya siku, wiki, endelea kuwekeza, lakini kuitoa ile pesa kama unahitaji yote au kiasi fulani ni baada ya kupita miezi mitatu, siku 90.
Mm. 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 Kwa hiyo manake kwenye upande wa kuwekeza inakuwa, yani kwenye upande wa kutoa pesa ni baada ya miezi 3, lakini ukishawekeza ile 10,000 baadaye utaendelea tu kuwekeza kwa muda wote ambao wewe unautaka.
Uko sahihi kabisa ndugu mtangazaji. Kwa hiyo unakuwa huru kuwekeza kwa sababu tunaambiwa kwamba tunashauriwa kwamba tuwe kwenye kila pesa ambayo tunaipata basi tutenge kiasi fulani tuwekeze. Wanasema ile pay yourself first, jilipe mwenyewe kwanza, na tunashauri angalau 10%. Umepata 100,000, basi chukua 10% ya 100,000, shilingi 10,000 wekeza. Wewe tumia shilingi 90,000. Sasa je, hii shilingi 10,000 unaiweka wapi? Ndio tunakuambia weka Faida Fund, kwa sababu unaambiwa usiweke pesa yako sehemu ambayo inapungua au inabaki vile vile. Weka pesa yako sehemu ambayo inaongezeka. Na Faida Fund, ukiweka pesa yako leo, umeweka shilingi milioni 1, kuanzia siku inayofuata tu utaona imeanza kuongezeka, inaongezeka kila siku, kila siku. Kwa hiyo hela yako itakuwa haipungui. Tunasema kwamba akiba nini? Haiozi.
Haiozi.
Sasa kama unaweka sehemu ambayo inapungua thamani, hiyo sio akiba. Maana sisi watu wa pesa, kupungua thamani maana yake ndio kuoza kwenyewe. Kwa hiyo weka Faida Fund, pesa yako itakuwa inaongezeka.
Yani kweli.
Kwa ule usemi wa kwamba faida haiozi utakuwa umeenda nao sambamba kabisa.
Ya, natumaini watazamaji wetu wanaendelea kujifunza. Kama kwanza nimependa jina la mfuko wenu kwamba ni Faida Fund. Sisi kama watazamaji, jamani, fursa hii isiweze kutupita. Faida ipo, wekeza pesa zako zizidi kuongezeka siku hadi siku. Ukija kwenye upande wa mifuko, kama ambavyo tunaelewa, kuna mifuko ya uwekezaji wa pamoja tofauti tofauti, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ninyi ni kitu gani ambacho mnacho cha kipekee ambacho kinaweza kuwatofautisha na ile mifuko mingine? Kwa mfano mimi niamue kuja kwamba naenda kuwekeza Faida Fund na achana na hiyo mifuko mingine.
Kitu cha kwanza ni mfuko ambao uko unasimamiwa na serikali. Iko mifuko mingi, lakini mfuko wetu unasimamiwa na serikali na uko chini ya ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kitu cha kwanza kabisa, mfuko wetu umeunganishwa moja kwa moja na mfumo wa malipo ya serikali ambao hiyo huwezi ukaukuta kwenye mfuko mwingine wowote ulioko Tanzania, uwekezaji wa pamoja. Na ndio maana unakuwa unapata ile kumbukumbu namba tunaita control number. Na ukiwekeza pesa yako unapata message muda huo huo kwamba hela yako imepokelewa. Mifuko mingine hicho kitu hutaweza kukikuta. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana kwamba uweze kuwekeza na upate risiti ya malipo kwamba kweli hela yako imepokelewa, unakuwa na amani, hela yako imefika. Kitu cha pili ambacho tumejitofautisha sana na wengine, kujiunga kwenye huu mfuko ni bure, hakuna gharama yoyote. Na pia kutoa pesa, imefika ile miezi mitatu unataka kutoa, imefika mwezi wa 4 wa 5 unataka kutoa pesa yako labda 500,000. Utatoa 500,000 yako na ile faida yako yote bure, hakuna makato yoyote. Mifuko mingine ukitaka kutoa utachajiwa 1%. Kwenye 500,000 unachajiwa 1%. Kwenye milioni 1 unachajiwa 1%. Kwenye mfuko wetu hakuna gharama yoyote ya kujiunga wala kujitoa. Kwa hiyo usiwe na hofu, wewe jisajili, weka pesa yako, hakuna gharama yoyote ambayo ipo. Na hiyo ndio inatuweka tofauti kabisa na wengine. Pia mfuko wetu kwenye faida ambayo utaipata kuna msamaha wa kodi. Msamaha wa kodi kwa namna gani? Kuna sio tukilinganisha kwenye mifuko, pia tukiamua tukilinganisha na maeneo mengine ya uwekezaji. Mfano, ukiwekeza kwenye akaunti ya muda maalum, mfano benki. Kwa mfano wao wanakupa 10%. Ukichukua milioni 100, 10% yake ni milioni 10. Kule utakutana na kodi ya zuio inaitwa withholding tax ambao wanachaji 10%.
Ndio.
Kwa hiyo utapata faida yote ya milioni 10. Utakuwa milioni 10 kutoa 10% ya milioni 10. Lakini kwenye mfuko wetu wa uwekezaji wa faida utapata faida yako yote milioni 10, kodi sifuri.
Sawa sawa.
Hata wale ambao wamewekeza kwenye hisa pale wanapata gawio ile inaitwa dividend, wao nao wana kodi ya zuio 5%. Ukiwekeza kwenye hati fungani ya serikali ile ya miaka miwili, nayo ina kodi ya zuio. Kwa hiyo sisi faida ukiipata unaipata yote kama ilivyo, haipungui hata shilingi moja. Kwa hivyo ndivyo jinsi gani tumeweza kujitofautisha, na tunawasihi Watanzania wote walio ndani ya nchi na nje ya nchi wawekeze kwenye mfuko wa Faida Fund. Na wale wa nje ya nchi pia mfumo wetu umeunganishwa na ile malipo ya kimataifa, Visa, Mastercard na American Express. Unaweza ukiwa kule kule nje ya nchi unawekeza na uwekezaji wetu unakuwa wa shilingi ya Kitanzania. Kule ataweka kwa hela zao za kigeni, lakini huku itapokelewa kwa malipo yetu ya shilingi ya Kitanzania kulingana na rate ya kubadilisha ya siku husika.
Za Kitanzania. Na ukija kwa hao Watanzania ambao wako nje ya Tanzania, treatment kwenye huo mfuko ni zile zile kama hao Watanzania ambao wanakaa hapa Tanzania, au kuna mabadiliko kwa sababu hawaishi Tanzania?
Jinsi ya kujiunga, kujitoa, faida ni wote inakuwa iko sawa. Tofauti tu ni wao watatumia njia za kimataifa za kuwekeza kwa sababu wako nje ya nchi.
Nje ya Tanzania.
Yes. Kwa hiyo Watanzania wote ni sawa, watapata faida sawa, hakuna ubaguzi.
Natumaini tumesikia kwa huu mfuko auchague uwe Tanzania uwe nje ya Tanzania, bado unaweza kufanya uwekezaji na kutunisha pochi yako. Kwa hiyo usiache hii kupite. Ukija kwa upande mwingine sasa, pale ambapo unaanza umezungumza kuhusiana na rika tofauti ambazo watu wanaweza kuwekeza, yani watu wa umri tofauti. Umezungumzia watoto. Watoto tunajua bado ni wadogo, sasa wanawezaje kuwekeza kwenye huu mfuko wa Faida Fund?
Watoto wanaweza kuwekeza. Kitu kikubwa ambacho wanahitajika kuwa nacho ni cheti chao cha kuzaliwa na picha, passport size tunaita. Ila wakati huu wanawekeza, watawekeza chini ya usimamizi wa mtu ambaye ni mkubwa, ambaye ana umri wa zaidi ya miaka 18. Watakuwa chini ya usimamizi wa yule mtu ambaye ni mtu mzima. Lakini huyu mtoto
Jina, kwa hiyo jina linaandikwa la mtoto, lakini usimamizi unakuwa wa mtu mzima.
mtu mzima. Lakini huyu mtoto jina litakuwa la kwake, atapata kumbukumbu namba yake ya malipo ile tunaita control number ya kwake, na atapata namba yake ya uwekezaji ya kwake, ili atakapofikisha umri wa kuwa mtu mzima kuanzia miaka 18, basi yule mtoto anakabidhiwa rasmi ile akaunti, anaiendesha mwenyewe. Mimi mwenyewe watoto wangu wamewekeza na wako chini ya usimamizi wangu. Hata nikiwapa hela ya kutumia shuleni 20,000, anachukua 5,000 anaweka, niambia baba niwekee hii. Tunaongeza pia utamaduni watoto wetu tuwafundishe jinsi ya kujiwekea akiba na jinsi ya kushiriki kwenye haya masoko ya fedha, hasa kwenye hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Wa pamoja. Na sasa ukiwa umewekeza labda kwa niaba ya mtoto, unakuwa yaani unatakiwa uwe unaenda na mtoto au unaenda mzazi kama mzazi. Mfano mimi labda nataka mwanangu yaani ajifunze namna ya kuwekeza, ni vizuri nikamchukua nyumbani tukaenda naye labda sehemu ambayo nakuwa naonyesha kabisa hapa ndo namna ambavyo tunawekeza, au naweza nikatumia simu yangu kufanya uwekezaji namuonyesha hatua zote tunawekeza hivi na hivi. Ipi ni njia bora sasa ya kumfanya huyo mtoto akue akiamini uwekezaji ni sehemu yake muhimu ya maisha?
Naona njia zote mbili itakuwa ni nzuri zaidi kama utaweza. Wakati pale unasajili, unaweza ukamuita akakaa pembeni yako, ukamuonyesha jinsi unavyosajili. Ukishamaliza usajili, ni vizuri na yeye ukamkabidhi, hii ndiyo kumbukumbu namba yako ya kuwekeza, ambayo ndio ile control number. Unamwandikia hata kwenye karatasi na unamwelekeza. Utapoenda unaweza kwenda kwa wakala labda wa benki, unaambia naomba niwekee hii pesa. Wakala wa benki atamwekea pesa, jina litatokea pale na ataondoka na receipt. Hiyo inamsaidia yeye mwenyewe kujenga ule utamaduni. Na mzazi unakuwa sasa msimamizi wa kufuatilia kwamba kweli anafanya lile jambo ambalo umemwelekeza mpaka pale atakapotimiza umri wa utu uzima. Pale sasa utamwacha huru na yeye mwenyewe atakuwa tayari sasa ameiva.
Kwa hiyo sasa akifika ile umri wa kuwa mtu mzima, maanake tulijiandikisha kipindi akiwa ni mdogo.
Hahitaji tena kusukumwa.
Kwa hiyo anapokuwa mtu mzima, maanake tunatakiwa tena twende labda kwenye tawi kubadilisha baadhi ya vitu labda pengine kwenye usajili.
Hapana, kwa sababu kikubwa ni kwamba pale unapojisajili na ukapata ujumbe, unapewa pia na namba ya siri ya kuweza kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo kikubwa, wewe yule mtoto sasa utamkabidhi namba yake ya siri na jinsi ya kuingia.
Ya siri.
Kwa hiyo yote ambaye atajisajili kwa ajili ya usalama na usiri wa taarifa za fedha, tunaambiwa kwamba moja ya vitu ambavyo inatakiwa tuviweke siri ni mambo yetu ya hali zetu za kifedha. Our financial affairs lazima viwe very confidential. Kwa hiyo hii ni siri ambayo sasa mtu mwingine anaweza akasema tu wewe leo umetoa hela zako Faida Fund. Akishajua wewe umetoa leo una milioni 10. Hata kama alikuwa ni rafiki yako hana mpango labda wa kukopa hela, atakwambia ah, kumbe yule ana hela. Hebu niazime kwanza bwana milioni 1. Kwa sababu tu ameona. Kwa hiyo usiri pia umezingatiwa. Kwa hiyo mtoto atakabidhiwa namba yake ya siri, ataweza kuendelea na uwekezaji, na atakapohitaji kutoa atakuwa anaweza kufanya yeye mwenyewe.
Mnaniaminisha vipi kwamba hizi taarifa zangu zitakuwa kwa usiri mkubwa, yaani mkiwa nazo ninyi?
Kwanza kwenye hii mifuko yetu ya uwekezaji ikiwemo Faida Fund, mfuko kama mfuko hauna usiri, una uwazi wa kutosha ili wawekezaji wenyewe na umma waweze kufuatilia kwa kwa karibu. Kwa mfano mfuko wa Faida Fund ukitaka kujua hata jana ulikuwa na wa thamani kiasi gani, unaweza ukaingia kwenye tovuti yetu na ukaona. Kwa mfano jana mimi mwenyewe nimeangalia, leo kabla sija hapa nimeangalia. Mfuko una thamani ya bilioni 45.4. Kwa hiyo hata kesho
Na hapo unakuwa unamaanisha kwamba ule uwekezaji ambao umefanyika umefikia bilioni 45 wote.
bilioni 45, wale wawekezaji wote watu waliosema ambao wamekusanya pesa zao wameziweka pale. Na kila muda watu wanawekeza maeneo mbalimbali, kwa sababu muda wote mtu akipata pesa anawekeza. Kwa hiyo mfuko kama mfuko una uwazi na ni moja ya kitu tunajivunia. Hakuna vitu vya kuficha ficha, ili wawekezaji wenyewe waone mfuko wao unaendeleaje, na umma kwa ujumla ambaye anataka kuwekeza kabla hajawekeza aone kwamba huu mfuko uko wa afya kiasi gani. Yeah. Kwa hiyo kwa siri ya mtu mmoja mmoja imezingatiwa, na ndio maana ukipata message yako ya uwekezaji ukiingia kwenye mfumo, sio kila mtu ataweza kuingia kwenye mfumo. Utapata neno siri ambalo litakuwezesha wewe kuweza kubadilisha, kuweka namba ya siri ambayo ya kwako binafsi, ambayo mtu mwingine yote hataweza kuijua mpaka wewe mwenyewe utoe ruhusa. Kwa hivyo ndio jinsi gani tumejidhatiti usiri kwenye taarifa za mtu mmoja mmoja.
Tayari labda nimeamua kuwa mwekezaji kwenye Faida Fund. Kuna kitu gani ambacho kinakuwa kinanionyesha mimi kama mmiliki wa, umesema units au vipande?
Vipande.
Ya mimi naweza nikawa tu kila kitu nimefanya kwenye simu. Haya, simu kwa mfano imetokea imepotea, yaani kuna vitu gani ambavyo mimi naweza kuvipata vinavyoonyesha umiliki?
Hilo ni jambo ambalo linafanyiwa kazi, ambapo kwa sasa tunataka sasa na liko kwenye hatua za mwisho. Mtu atakapomaliza kujisajili, kwa sababu atakuwa ameweka picha yake na ameweka kitambulisho chake, atakuwa na uwezo wa mwenyewe kuprint kitambulisho. Kwa hiyo hicho ndio kitakuwa kitambulisho chake. Lakini kwa sasa pia akiingia kwenye mfumo, taarifa zake anaziona zote hizo zijaza, picha ataona, akitaka kuona salio lake ataona kwamba ile salio la vipande vingapi pia ataona. Na hata akitaka kutoa pesa atatumia huo mfumo. Kama nilivyosema, unapoweka pesa maana yake umenunua vipande. Utakapotoa pesa maana yake unauza vipande. Kwa hiyo utakapotaka kutoa pesa kuna sehemu utaona imeandikwa uza kipande.
Vipande.
Kwa hiyo kwenye simu ya simu janja yako, hata kiswaswadu utakuta sehemu kuuza vipande.
Kwa hiyo kwa ukiwa unatumia simu sasa.
Ukiingia hapo itakwambia andika thamani ya kwa kiasi gani unataka, yani thamani ya kiasi gani unataka kuuza, labda 100,000. Ukibofya hapo utachagua mwenyewe. Hela yako ingie kwenye simu kama M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money, au ingie kwenye akaunti yako ya benki CRDB, NMB, ni wewe mwenyewe unachagua. Na baada ya hapo pesa yako itaingia kwenye akaunti. Hii ni jambo muhimu sana pia kulifahamu ndugu watazamaji. Baada ya kutuma maombi yako ya kutoa pesa, pesa itaingia kwenye akaunti yako au simu yako baada ya siku 3 za kazi.
Baada ya siku 3 za kazi.
Baada ya siku 3 za kazi. Hii inatoa nafasi kwa ajili ya taasisi kufanya uhakiki mzuri kwamba huyu mtu anayetoa pesa ni mwenyewe kweli. Kwa hiyo hiyo imezingatiwa na haina wasiwasi wowote.
Tungependa kujua, manake umesema hizo pesa zitatolewa baada ya siku 3 za kazi. Sasa kwa mfano mimi nikiwa na labda bilioni 1, inatumia hizo hizo siku 3 za kazi au inaendana na kile kiasi cha uwekezaji mtu alichokifanya?
Hiyo haiangalii kwa kiasi gani unahitaji kutoa. Hiyo imewekwa kwa kiasi chochote ambacho unataka kukitoa. Ukijaza fomu ya maombi kwa njia ya kielektroniki hiyo ambayo pesa zako zitaingia kwenye akaunti yako baada ya siku 3 za kazi. Na ndio maana tunasema mfuko wetu wa uwekezaji wa pamoja umezingatia pia ukwasi, tunasema liquidity, kwamba mtu atakapokuwa anahitaji pesa aweze kupata pesa. Tofauti na uwekezaji wa maeneo mengine, kwa mfano ukiwa na hisa za kampuni fulani, ukihitaji pesa ni ngumu sana kukuhakikishia itakupa baada ya siku 3, kwa sababu lazima apatikane mwekezaji ambaye anahitaji kununua. Ukiongea na wakala wako au dalali, kama bado mtu wa kununua hisa zako hajapatikana, atakwambia bana bado hajapatikana. Lakini sisi
Ila na pia tumezungumza hapo kwenye vipande kwamba na vyenyewe vinatakiwa viuzwe.
ndio, yeah.
Kwa hiyo nyie mnatafutaje yani wateja ukilinganisha na wale watu ambao wanakuwa wanahusiana na hizo hisa?
Na hiyo ndio tofauti kweli ni kubwa. Sisi uzuri wa sisi ndio maana tunakuwa na uhakika ndani ya siku 3 hela yako tunakupa, kwa sababu vile vipande tunanunua sisi wenyewe.
Ah, huwa mna okay.
Hatuhitaji mtu mwekezaji mwenzako au unapata hata hati fungani za serikali. Kama utaweza kusubiri mpaka ive, unataka kuuza hapa katikati, ukipeleka kwa dalali lazima kwanza aanze asubiri tutafute mtu anayetaka kununua.
Kwa hiyo aweze akakuhakikishia kwamba labda baada ya mwezi mmoja au miwili au siku mbili, lakini sisi tunakuwa na uwezo wa kuhakikishia ndani ya siku 3, kwa sababu vile vipande tunanunua sisi wenyewe, hatuna dalali.
Hamna dalali ambaye anahusika.
Na ndio maana kwenye uwekezaji wetu kuna kiasi fulani kama 3% hivi tumewekeza kwenye amana za muda mfupi, ili tuweze kukidhi mahitaji ya wawekezaji wale ambao wanahitaji kutoa. Ni fursa kubwa ambayo Watanzania tunatakiwa kuitumia. Kwanza uwekezaji wake ni kima cha chini ni kidogo, ukwasi umezingatiwa, ukitaka kupata pesa yako unapata, hakuna kodi, kuna msamaha wa kodi. Serikali imetoa msamaha wa kodi kwenye uwekezaji wa kwenye mfuko wa uwekezaji wa pamoja wa Faida Fund. Kwa hiyo ni fursa Watanzania wote tunatakiwa tuichangamkie, tuwekeze kwa maendeleo ya nchi yetu.
Nashukuru sana na natumaini wanakusikia, na hakuna mtu ambaye hapendi faida. Wengi tunapenda faida, hatupendi hasara. Kwa hiyo natumaini baada ya session yetu ya leo watu wengi watafurika sana kuja Utumishi Housing Investment kwa ajili ya kuwekeza kwenye Faida Fund.
Wanakaribishwa sana. Wanakaribishwa sana sana.
Natumaini mmeweza kujifunza vitu vingi kuhusiana na huu mfuko wa uwekezaji wa pamoja. Kwa wale watu wote ambao walikuwa wanasitasita, wale watu ambao walikuwa wanaogopa kwenda kufanya uwekezaji wa pamoja, natumaini tumejifunza na tumeona faida ambazo zinapatikana kwenye huu mfuko wa uwekezaji wa pamoja, ikiwemo kuna asilimia chache sana za wewe kuweza kupata hasara. Kwa hiyo ni mfuko ambao unaweza ukakupa faida kubwa. Ambacho naweza tu kukusihi ni kufanya uwekezaji, kwa sababu kama ambavyo tumesikia pia serikali na mkono wake, kwa hiyo pesa zako zimelindwa. Usisite site, muda ndio huu, maanake muda haukusubiri. Napenda sana kushukuru kwa kuweza kufika kwenye episode yetu ya leo. Asante sana Mr. Jafari Chamkunde. Pia kwa sababu tunafunga, ningependa kama kuna kitu chochote ambacho ungependa kuambia watazamaji wetu, karibu.
Napenda kuongea na Watanzania, karibuni mwekeze kwenye mfuko huu wa uwekezaji wa Faida Fund. Wekeza kidogo kidogo, tunasema haba na haba hujaza kibaba. Una 5,000 yako usidharau, 10,000 yako usidharau, wekeza na utapata faida. Mwisho kabisa nipende kutoa mawasiliano yangu binafsi na ya ofisi. Kwanza namba ya simu ambayo unaweza ukapiga ukawasiliana na mimi ni 0754 50 98 79. Pia unaweza ukaingia kwenye tovuti yetu ya Watumishi Housing Investment, www.whi.go.tz. Karibuni sana.
Watazamaji wetu, huu ndo mwisho wa episode yetu ya leo. Kama umependa episode yetu ya leo, ningependa uwashirikishe watu wako wa karibu, ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Pia naomba usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo inaitwa ni SCCULT Online TV au SCCULT 1992 ambayo inapatikana YouTube. Kwa pale unaweza ukacomment pia na kusubscribe ili kuendelea kupata notifications au taarifa kuhusiana na episodes ambazo zinaendelea kutoka. Asante sana na tukutane wakati mwingine.